Kingine cha ziada ambacho ningependa kukizungumza mbele ya Kadamnasi, mbele ya media, Star Times na viongozi wake, nafikiri ni issue ambayo inaendelea kati yangu mimi na mwenzangu Divana ama Belinda ama Bell katika Nice to Meet You. Kwanza kabisa nilifurahi kupokea simu ya Boss Marisa kuniambia kwamba ana lengo la kutukutanisha na kumaliza tofauti zetu. Nikasema ni jambo zuri kwa sababu kubwa ambalo binafsi mimi mwenyewe moyoni, japokuwa nilisema katika press conference siku ile kwamba nitarudisha pesa zao, sitofanya hii project kwa sababu siwezi kufanya kazi na Lulu. Niliona kama nimekosea na nilijiuliza vitu vingi kichwani. Kikubwa cha kwanza kilikuja kikasema, ni nani ambaye nitamwachia hii character ambayo nimepewa na yenye jukumu kubwa, kwa sababu lengo kuu ni kuelimisha na kuifunza jamii mambo mazuri ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo niliona ni character ambayo nilivaa. Watu nadhani wamezoea kuniona kwenye zaidi movie za mapenzi, tamthilia za mapenzi na vitu kama hivyo, lakini safari hii tumekuja tofauti kidogo. Umenielewa bwana? So nikaona hapana, kwa nini niache project ambayo nilishauvaa uhusika? Na unajua sometimes unaigiza lakini kuna namna inakuathiri katika maisha yako ya kawaida. So kuna vitu vingi sana vimebadilika.